See what the mother nature will offer us today.
Karibu katika hifadhi ya taifa Serengeti. Leo tuko na Kidasi Mbwana, mwongoza wageni au balozi wa utalii, the guide. Tunaangazia wanyama watano wenye muonekano mbaya, Ugly Five.
Hii Ugly Five, baadhi kuna reflection ya majina yao, muonekano wao, ndio maana tukapata hiyo Ugly Five. Na wanyama hao ni nyumbu, fisi, kuna warthog au watu wengine wanamuita Pumba kulingana na movie ile ya Lion King. Pia tuna ndege wawili, Lappet Faced Vulture na Marabou Stork. There is enough good grass, so it's like they're in heaven. There is no need to stay somewhere which there is a less grass. That's why they are moving, coming in this side.
Kidasi, tuanze na huyu nyumbu. Kwa nini nyumbu yuko katika moja ya Ugly Five?
Baadhi ya watu wanaamini kwamba kama vile ana muonekano mbaya. Kuna baadhi ya watu wanasema ni kama vile mjumuisho wa wanyama wengi ambaye ameumbwa kwenye mnyama mmoja. Ukimwangalia, kuna baadhi ya watu wanasema kwa muonekano sura yake inafanana kama vile na panzi, kwa maana ya grasshopper. Ukiangalia pembe zake, kuna baadhi ya watu wanasema zinafanana kama, kuna watu wanasema kama za mbogo kidogo akiwa mdogo, au wengine wanatumia ng'ombe. Lakini pia wanazungumzia huo muonekano kwa maana ya mgongo, jinsi ulivyokaa, ulivyobonyea ni kama vile fisi. Lakini ukiangalia hizo nywele hapo juu mgongoni kwake, kwa maana hizo mane, ni kama vile za farasi, na hata mkia pia wanasema ni kama vile wa farasi. Kwa hiyo kuna watu baadhi wanasema kama ni muonekano au mjumuisho baadhi ya wanyama wengi kwenye mnyama mmoja. Lakini hata kama utamchukulia kwa namna hiyo, ni mmoja ya mnyama ambaye analiingizia pato kubwa la taifa kulingana na migration. Wageni wengi sana wanakuja kwa sababu ya migration ya Serengeti, kuja kuona wanapovuka kwenye mto Mara au wanapokuja kusini mwa Serengeti wanapoenda kuzaa maeneo yale.
Nyumbu ni moja ya wanyama ambao wanahama kutoka eneo moja la Serengeti kwenda katika eneo lingine. Uhamaji wao huu unakuwaje katika masuala mazima ya ecosystem?
Kwanza wanakula majani hayo tunaita red otter grass. Ni majani ambayo ndo majani yao pendwa, lakini pia wanapokula pia wanatuachia kinyesi ambacho kinakuwa ni kama mbolea. Maeneo yale ambapo wanakuwa wanapita huwaga wanaacha mbolea na kufanya majani mengine yaendelee kuota kwa haraka zaidi.
Kidasi, huku juu naona kama kuna ndege wanazunguka kwa mbwembwe kabisa. Ndege hawa ni ndege gani hawa?
Hawa ni vulture. Mara nyingi wanakuwaga ni hawa white-headed vulture.
Lakini pia kwenye mizoga mara nyingine pia tunaonaga lappet faced vulture ambaye huwaga ana kichwa chekundu na biki yake ni kubwa, ambayo ndo huwaga anakuwa wa kwanza mara nyingi sana kufika kwenye mzoga na kuanza kufungua mzoga.
Mbona hawa hapa wanakula kwa kufukuzana? Ni kwa sababu gani wanafukuzana hapo kwenye huu mzoga?
Mara nyingi lazima wapiganie chakula, na huwaga wanapopigania chakula katika hizi spishi zote za vulture, tukianza na huyu lappet faced vulture, mara nyingi akishafungua au akishaanza kula kwenye mzoga wenyewe huwaga anakula zile kama flesh meat. Baada ya hapo mara nyingi tunakujaga kumuona huyu wa white backed vulture, yeye anakulaga kwenye muscles and tendon. Hooded vulture yeye anakulaga internal organs na macho. Kwa hiyo kunakuwa kama kuna mgawanyiko fulani maalumu kwenye kula chakula chao. Kwa hiyo ile kufukuzana inategemea na kula, nani anataka kuwahi kula wa kwanza.
Mbwana, pale pembeni nimeona kama yule ndege mmoja hivi kasimama, muda mwingi tu anakuwa kama anavizia. Sawa, anavizia wenzake alafu anadaka chakula na yeye wala hafati mzoga. Huyu ni ndege gani huyu?
Huyu wanamuita marabou stork. Wanasema kulingana na kuna baadhi ya vitabu wanaandika neno marabou stork tumelipata kutokana na lugha ya Kifaransa ambayo inamaanisha ugly. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanawatania, wanawaita undertakers kulingana na shape ya migongo yao jinsi ilivyokaa. Lakini huyu ni ndege ambao mimi kwangu namuita ni generalist, yani ni scavenger. Pia ikitokea nafasi ya kula kitu ambacho kiko karibu yake pia anaweza akafanya hivyo, na ni moja ya ndege mzuri sana ambayo mimi kwangu namuona ni kivutio. Hapa tunapata hao unaosema ugly five watatu. Tunao hawa tumbusi, tunaye huyu anayeliwa hapa ambaye ni nyumbu, lakini pia tunaye na marabou stork. Kwa hiyo hapa tumeshapata watatu, bado tumebakisha wawili. In your bucket list, I think we already finished everything. Kwa mbali kule namuona fisi. Fisi ni mmoja ya mnyama ambaye mimi kwangu naweza nikasema ni mnyama pendwa kwa sababu zifuatazo. Moja ya sababu ninazozipenda kwa fisi, huwaga anapoamua kumchallenge simba. Moja ya kitu ambacho kingine kinavutia, ana uwezo wa kunusa mzoga umbali wa kilomita 10. Na uzuri mwingine pia ana uwezo wa kunusa scent au harufu ya siku 2 zilizopita. Kwa hiyo huyu mnyama kwenye swala la kunusa harufu Yuko vizuri sana, na mara nyingi kwa wakati za usiku ana uwezo akatembea zaidi ya kilomita 60, yes, kutafuta chakula.
Cheki pale watoto wametoka kwenye shimo wanamfuata mama wao pale pembeni. Wow. Alafu yule mmoja kama vile kilema vile anajiburuta.
Fisi anaweza akazaa watoto wawili au watatu, na mara nyingi watoto wale huwaga wanapigania kwenye kunyonya, na yule mwenye nguvu zaidi ndo anaweza akapata nafasi ya kunyonya zaidi. Au saa nyingine kama hauna nguvu, inawezekana mpaka ikapelekea kifo kwa mtoto mmojawapo kwenye kunyonya.
Bwana, kwa mbali kule namuona Kasongo kama anamfukuza fisi pale. Vipi, hawa ni marafiki hawa?
Haijawahi kutokea wakawa marafiki kati ya mnyama anayekula nyama na mifupa au na mnyama anayekula majani. Yaani kwamba ikitokea nafasi nzuri fisi anaweza akamla huyu unaomuita wewe kasongo. Mara nyingi ukiona inatokea kama hivyo ni kwamba mama anajaribu kuwalinda watoto wake, lakini opportunity kubwa iko kwa fisi kumla huyu unayemuita wewe kasongo au tunamuita warthog. Kwa hiyo there is no any scientific proven ya kusema kwamba hawa ni wanyama wenye muonekano mbaya. Labda tu marabou stork wanaosema kwa lugha ya Kifaransa inamaanisha ugly. Nyumbu na warthog au watu wengine wanamuita pumba katika hawa ugly five. Hawa wawili ndio wanaokula majani, lakini fisi, lakini pia hawa ndege wenyewe pia ni wanakula nyama. Kwa hiyo ni wawili tu kati yao watano ambao wanakula majani. Wanyama hawa wanafanya kazi kubwa ya kusaidia kufanya maeneo mengi tunaozunguka kuonekana bado masafi na pia kuondoa baadhi ya bakteria kwa kula ile mizoga, lakini pia tungepata harufu labda tofauti tofauti kulingana na mizoga, lakini hatuikuti kulingana na hii. Ndio maana pia hata fisi pia kuna jina la utani watu wanamuita Bwana Afya. Wanyama hawa wanafanya kazi kubwa. Kwa binafsi yangu naweza nikasema ni wanyama watano ambao wana play part kubwa ya kufanya ecosystem ionekane kuonekana ni safi na mazingira yaendelee kuonekana mazuri, na pia kuondoa baadhi ya magonjwa ya milipuko kulingana na mizoga kuwa mingi hapa mbugani. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana. Siwezi kusema ni wanyama wenye muonekano mbaya, ila ni wanyama wenye kazi ngumu wanaofanya ecosystem iendelee kuwa safi na mazingira mazuri.
Kila mnyama ana simulizi yake, si ndio? Tembelea hifadhi ya taifa Serengeti au hifadhi yoyote iliyoko karibu nawe.